John Oruma, kwenye hilo sasa, unahisi Fadlu Davids atafanikiwa kwa kiasi gani kuelekea msimu ujao, kwa sababu usajili ambao ulikuwa unafanyika huko nyuma kidogo ikawa inaonekana Simba kama vile wanayumba, hawako sawa sawa kwenye swala la usajili. Sasa hivi anakabidhiwa coach na benchi lake la ufundi, inaweza ikawalipa Simba?
Unajua, nilikuwa namsikiliza vizuri sana ndugu yangu Ahmed Ali kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza, na wakati anazungumza nikahusianisha na kile ambacho mimi nakifahamu kinachoendelea kwenye klabu ya Simba. Nikasema inawezekana ndugu yangu Ahmed Ali hawamwambii kila kitu kwenye yale, yes, kwenye yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, au wanamwambia, lakini kwa sababu siku zote yeye anawakilisha ile taswira chanya ya klabu mbele ya mashabiki.
Kuna vitu anamficha.
Kwa hiyo always akienda mbele ya mashabiki, yeye anazungumza kwamba vitu vinaenda vizuri ndani ya klabu. Umeelewa? Lakini namuonea huruma yeye kwa sababu nyakati ambazo vitu haviendi vizuri ndani ya klabu, wakati yeye amesema vitu ni vizuri,
Inaendelea na usajili, tunasubiri muda tuanze kuwatangaza. Hapa ninapozungumza nawe Tobi, viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Kiafrika kwa ajili ya kuangalia. Inaendelea na usajili, tunasubiri muda tuanze kuwatangaza. Hapa ninapozungumza nawe Tobi, viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Kiafrika kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kumalizana na wachezaji husika, tuje tuwalete ndani ya klabu yetu. Na niseme kitu kimoja muhimu. Katika miaka mingi ya Simba Sports Club, huu ndio mwaka ambao tunafanya usajili 100% kwa kutumia mapendekezo ya benchi la ufundi. Tunafanya usajili kwa 100% kwa mapendekezo ambayo yametolewa na Mwalimu Fadlu Davids. Safari hii sitamwagika sana kwenye usajili.
Unaogopa. Unaogopa. Hao watu hawana uhakika kaka. Kama unaanza kutetea mashaka hivyo asubuhi yote hii.
Si ni kubadilika? Sitomwagika sana kwenye usajili. Nitakuwa nadondosha kidogo kidogo tu mashine zikitua. Nataka nani anaimba yani
Sani gani wewe?
wa Morogoro mwenzio huyu.
Stamina.
Achana na Stamina.
Rich Mavoko.
Watoto wa juzi, sisi watu wa zamani, Afande Sele.
Amesema.
Anasema acha kupiga mayowe, wacha wayaone mwenyewe.
Wacha waone wenyewe.
Kwa mwaka huu mimi nitaacha watu waone wenyewe aina ya mali ambazo tutazishusha safari. Lakini nikishindwa kukaa nikishindwa kukaa, nikishindwa kunyamaza.
Leo
Nisaidie kidogo.
Hapa hatujaelewa, tuweke sawa.
wakati huo
Tusaidie kidogo. Mzee wetu.
si leo anasema kuna anadai kwa hizi pesa zinadaiwa, zinatakiwa zilipwe.
Ndio.
Haya maneno ya hizi 67B kudaiwa hayajaanza leo.
Ndio.
Wakati ulikuwa haijafika 67. Sawa.
Kwa maana yake yanaishi haya.
Yanaishi.
Kwa hiyo yanazidi.
Maneno ya Issa Masud CPA yanaishi.
Masudi yanaishi.
Kuna watu walimshambulia, kuna watu walisema vitu vingi, wasema ondoka wewe, mwache Mohamed, ondoka nini na nini.
Ndio.
Sio? Lakini haya maneno bado yanaishi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa nini nakwambia yanaishi? Sasa hivi unavyoona. Unaona waliozungumza kina Wilson? Hayana chembe ya uongo hata mmoja. Hakuna. Nielewe hapo. Na hii unajua kuna wale ambao vihereheri fulani wanakuwaga wakishakutana na hizi nani kule kwenye page wanaanza kupambana, wanatukana, unajua wewe si nini hichi, Mo hataki uchawi.
Wanapambana. Wanaanza kupambana.
Kuna mtu mmoja aliniambia Mo amekata mirija ya uchawa sasa hivi. Sasa mimi nikawa nacheka tu sema, oh, mimi sasa huo mirija ya uchawa mimi na mirija ya uchawa wapi na wapi?
Ni mirija ya uchawa na maslahi ya club.
Ndio maana mnamsema si nini nini nini. Sasa nikamwambia, si mimi nasema nikiwa najua na guts zote.
Hata usajili wa safari mpaka leo tarehe ngapi?
Leo tarehe
17.
18
18 leo.
18. Hakuna mchezaji hata mmoja Simba ambaye amesajiliwa.
ambaye amesajiliwa. Sasa yani na kweli utakatika.
Nisikilize basi, usinikate. Utakata.
Mpaka leo tuinukuu hii, mpaka leo Simba hawajasajili.
Usikate. Nukuu hiyo.
Wanakinzana.
Nukuu, usisikie sijui nani sijui Kante sijui
Mnukuu.
Yani kiungo ni yako.
nani.